Karibuni kuna mtu anasema, sijaona, lakini katika vitu ambavyo nasikia ni kwamba kuna mtu kasema yeye baba yake ni Diamond, sijui kamzaa na nini na nini, ni mtu mzima vitu gani.
Baba Levo.
Sio mbaya, it's good ukisema kwa mantiki nzuri na nini, lakini kama unaiongelea katika mantiki ya kutaka kuaminisha watu ni ukweli, sasa huo ni uongo, haiwezekani. Ndio inakuwa katika yale mambo ambayo wakihadithi wanaongea wanasema uongo na kadhalika. So uongo hauruhusiwi katika dini. Kwa hiyo kama uchawa huo wanaoongelea muda mrefu una uongo, maanake automatically wanaingia katika sifa za unafiki. Lakini Mungu anajua zaidi, Allahu yaalam. Tusije tukawa tunahukumu watu lakini kumbe ni
Hivi, lakini ukija ile kiwanaume wanaume kama wanazingua, hawana mikazo.
Hebu acha mimi nisitie neno hapo. Hapo acha nisitie neno. So, unajua kila mtu ana namna yake ya kutafuta riziki. You understand? Kila mtu ana namna yake ya kutafuta riziki. Sasa inawezekana labda wao ni namna yao ya kupiga hela, you know? Sasa huwezi kumhukumu na mtu na utafutaji wake wa riziki. Kama kaamua hiyo ndio sehemu yake ya kupata hela, respect. Unaona bwana, unaheshimu. Anapiga ngenga, anaingiza milioni 800,000, sio mbaya. Sababu hata mimi na wewe kuna siku tutakuwa na jambo, tutahitaji hawa masisiminzi.
Piga kelele fulani.
Utaita nzi pale na nyuki na machawa. Sababu si jambo lako liende, unatoa milioni 800,000, 200,000, milioni 2 na kadhalika, jambo la pigiwa makelele linakwenda.
Piga kelele.
Kwa hiyo it's good. Lakini sasa kama wana imani na wana Mungu ndani yao, basi wawe na mipaka kwenye baadhi ya vitu. You understand? Kwa sababu mwisho wa siku hivi vitu vinakwenda na vinabakia muda mrefu. Mfano haya mambo ya kwenye kamera, miaka 10 ijayo hii itabakia tu, itakuwepo tu. Kwa hiyo watoto wanaokua wataona mambo ambayo mzazi alikuwa anaongea anafanya and all that yatabakia. So people have to be very careful na hawa wanaoyafanya, yawe na mipaka.
We ni mtaalamu wa visomo na wanasema spiritual doctor ama spiritual master. Masuala ya uzazi unayafahamu, ila mpaka sasa hivi anasema mbona hatumoni dada yetu akilata maembe akiwa na gubu, sura kuvimba, kwanza kuchamba watu kwenye comment, wanaona kimya. Ni kwamba bado muda wenu kuwa na mtoto ama vipi? Maana wanasema mganga ajigangi. Ah, Shabila zake vipi?
Bibi ameconceive mara tatu nne, kapata mimba mara tatu mpaka mara nne. Lakini bahati nzuri ni kwamba mimi sio mtu wa riaa, yani mimi sio mtu wa show off. Bwana akapata mimba sasa hivi, bwana akajifungua bwana. Bwana, mimi wazile sifanyagi. Kwa hiyo kwa sababu sifanyi, vitu vinakuwa visikiki duniani. Lakini kapata mimba zaidi ya mara tatu, zaidi ya mara nne. You understand? Mara ya kwanza alishika mimba na mwenyewe alisema mimba ikatoka. Mara ya pili alibeba mimba ya mwenyewe akasema ilitoka. Mara tatu, mara nne. So at least mimba iliingia. Tofauti na isingekuwa imeingia kabisa. You understand? Na mimba nne maana yake ni watoto wanne hao. Ila bahati mbaya kwa sababu ambazo ziko nje za uwezo wetu kisayansi na kadhalika, unakuta zile mimba zinakwenda zinatoka, lakini tuombeane kheri tu.
Umechunguza kwenye spiritual matters.
Kwamba shida ni nini?
Maana kuna time kuna time nikiangaliaga posti zako pale naona majedwali watu wamefungwa fungwa, wasema huyu hapa mtu atoboi.
Au hasad na nini?
Bila zake anajamini nini? Maana hata huko wanga wanasema kijana huyu anajamini nini? Maana wanga mpaka Instagram wapo siku hizi.
Of course, wachawi wana Instagram, wanaingia YouTube, wanafanya kila kitu hapo sababu ni binadamu kama sisi. Lakini Mtume mwenyewe alirogwa na akarogeka. Uchawi upo na una nguvu yake, lakini mimi namwamini Mungu. You understand? Eh? Wala sijiamini kwa sababu ya dawa zangu na kadhalika, mimi namwamini Mungu kwamba hivyo vitu vyao vitakwenda vitadunda tu kama vipo. Na niliangalia kwenye mambo yangu kweli kwa njia ya istikhara, nikagundua kwamba ni sayansi tu, wala hamna uchawi hamna nini. Ni sayansi tu ambayo inampelekea bibi anashindwa kuconceive.
Wewe na Mwijaku msha kukutana sehemu
Mara mbili. Mara ya kwanza ni zamani sana nikiwa na ofisi yangu ya chakula Masaki, inaitwa Zack Fruits Club. Alikuja yeye, Maimathra na Juma Lokole, wakaomba location kwenye ile restaurant yangu,
ile mpaka kaangusha vitu
wakaangushaga vitu pale na vitu gani na vitu gani na vitu gani.
hivi, uliwachaji kweli ama alikuwa anaandaa trending?
Yes. No, no, no. It was mimi niwapa for free. Mimi sikuwa charge short.
Sababu ile sehemu hata ningesema ni wachaji wasingeweza kunilipa by then.
Hawajajipata.
Hapo mimi nazungumzia hiyo ni 6 to 7 years ago. Miaka 6 7 iliyopita. Kwa hiyo hiyo ilikuwa mara ya kwanza. Mara ya pili nilikuwa na interview Clouds pale, tukakutana pale, tukasalimiana tu, mimi nikamsalimia tu juu kwa juu, yani japo kipindi nafunga ndoa na bibie, miongoni mwa watu waliongea vitu ajabu sana alikuwa ni Mwijaku.
Sema ana chuki na wewe.
Aliongea vitu fulani hivi ambavyo kidogo havikuwa na taadhima, na nikasema akiendelea kuongea kama kweli anaweza, kama yeye ni mwongeaji na anajiamini, aje niambie mwenyewe uso kwa uso. Yani wewe si mwanaume na mwongeaji, njoo tuongee uso kwa uso. Na nikasema tangu siku hiyo tutakapozungumza na mimi uso kwa uso hataongea tena kuhusu mimi.
Fanya kitu gani?
Na mimi mwenyewe nafahamu, yani angekuja afu tukajibishana hivi.
Ya kunuti moja.
Hapana. Yani ningefanya kitu ambacho asingeongea tena. So nimekutana naye mara mbili. Mara ya kwanza ni hapo Masaki, mara ya pili ni Clouds, lakini hatuna shida, yani salamu na nini basi. Hamna tafrani aina yoyote. So ni vitu vya namna hiyo.
Sema ni kama mwamba ambaye alifurahia pia sekeseke lako la juzi kati. Alimpa pole, nilijua tu yule sio mwanaume, ehe. Kiko wapi?
Mwamba sijui ana shida gani na mimi, alafu ni mtu ambaye sijawahi kuwa na shida naye yoyote yani. You understand? Mimi sijawahi kuwa na shida na mtu yoyote unless otherwise shida uanzishe wewe. Kwa hiyo I don't know ana shida gani, lakini kama ana shida, mimi narudia kauli yangu ile, njoo. Yani wala una haja ya kuzunguka sana, yani njoo uso kwa uso, yani tukae hivi tuongee uso kwa uso. Alafu hizo kadhia zako nitamkie usoni hivi.
Kama ataweza.
Kama anaona ana haki ya kuniongelesha, njoo tuongee usoni. Lakini sio unaongea kwenye ma Instagram, unaongea kwenye wapi vitu gani? Hiyo sio character ya kiume. Una shida, unaona unataka kunikabili, mimi napatikana, njoo tuzungumze uso kwa uso. Alafu nikabili.
Kama kidumu.
Alafu tangu hapo sasa sidhani kama atakuja kuniongelea tena. Lakini mimi sina shida naye, I don't know inakuwaje, sijui mwenyewe.
Hivi kidini machawa au kihadithi wamedefiniwa vipi? Ni watu ambao wanatambulika kidini ama ndo wanafiki wenyewe?
Machawa nafikiri wanakaa kwenye ile ayatul munafiquna thalatha wa idha hadatha kadhaba, wanapoongea wanasema uongo. Nafikiri tuwaweke kwenye karakta hiyo, kwa sababu ukiangalia sifa zao, mambo mengi wanayoongea baadhi ya hao wanaoitwa machawa, ukiangalia zile sifa wanazoziongelea kuhusu watu wao, wakati mwingine zina ukweli, wakati mwingine hazina ukweli. Anaga tafarani, anaga kona kona,
Simu yake unashika,
password zake zote najua mpaka Instagram.
ila kwako hana.
Sababu yangu mimi na wagonjwa wengi. Yaani yangu mimi ina tiba magonjwa ya watu, shida za watu, mtu kaumwa, mtu kafanya hivi. Kwa hiyo kumpa ile kaishika ile ni mtihani. Atakutana na shida za watu ambazo, alafu pia shida za watu ni siri ya mtu kati ya mgonjwa na mtabibu wake. Sasa akiona tena kote mimi shida, yani kote mimi kwangu ni wagonjwa tu, ni mtihani.
Instagram je? Bana, Mange Kimambi ulimsamehe kabisa kwa jinsi ambavyo anavyo attack, umemsamehe?
Kutoka moyoni mimi nimemsamehe, na yeye aendelee kufanya yake anayofanya, sababu ile ni biashara yake. Aendelee kufanya anachokifanya.
Ni kama vile ni mtu ambaye anasubiri mtoe boko.
Yaani yuko hapa, yani ametukalia kooni yani.
Nasema kukudm.
Hajawahi na hatawahi, kwa sababu naamini ananichukia, na ndio maana anaongea sana mambo mengi ya ajabu kuhusu mimi, kuhusu sisi. Kwa hiyo kwa nini an DM? You understand? Yeye aendelee kufanya anachokifanya kama naamini.
Nataka yaishi.
Hapana, yeye afanye anachokifanya, ila Mungu yupo, anahukumu vile inavyopaswa kuhukumu. Kaumiza wengi. Haya machozi ya baadhi ya watu wa kheri huko mbeleni na mtihani, sababu kuna kipindi aliattack mpaka familia yangu. You understand?
Dada alimshambulia.
Mpaka kuongea kuhusu mzee, sijui baba yake huyo ashakuwa mtu mzima sana, sijui yani, wakati yule walio wa Mungu, mtu wa watu anamsabihi Mungu kila wakati. Ni hatari. Kwa hiyo aendelee kufanya anachokifanya. Mimi moyo wangu clean na Mange Kimambi, niko very clean heart. Yeye afanye yake, mimi sina shida naye.
Sawa basi tumalize na hili la mwisho. Ushauri kwa vijana, maana idadi imetoka watu wanaozaliana sana Dar es Salaam tumeburuzwa mkia. Simu hiyo imetuongoza kwamba vijana Dar es Salaam hawazaliani, kwa kuna namna, kuna sehemu wanafeli. Vijana wakuone.
Iko hivi, vijana wa Dar mimi nimechunguza, wengi tunatafuta maisha kwanza kabla ya watoto na familia. Mikoani kuna mashamba, kuna mazao, Kuna ng'ombe, kuna mbuzi, mzunguko wa hela kiasi fulani upo, tofauti na Dar es Salaam. Dar es Salaam maisha kidogo ni tough, watu wanaangalia hela kwanza kabla ya watoto na kadhalika. Kwa hiyo takwimu ziko sahihi, na ni kwa sababu sisi ama Dar es Salaam watu wameanza kwanza kujikita kwenye kutafuta hela, kutafuta maisha kabla ya watoto. You understand? Kwa hiyo hizo takwimu ziko sawa, watu wasinitafute, ila hiyo character endelee kwamba watu waendelee kutafuta hela kwanza kabla ya watoto, mke na kadhalika, kwa sababu dunia leo kuwa na familia hali ya kuwa financial huko stable ni mtihani. You understand? Kwa hiyo hela itafutwa kwanza, maisha yapo. You understand? Kwa hiyo huko Simiyu wao sio na mashamba, kuna ng'ombe, kuna maziwa na kamua tu.
Hali yao inaruhusu.
Alafu kule vitu kama hivyo. Da, sasa hapa ukija na hiyo karakta yako unataka kulima hapa uchukue sijui mazao vitu gani, huwezi kufanya hivyo. Na mtu wa Simiyu akikaa hapa miezi 6 tu ataona okay, kumbe hela kwanza. You understand? Na ndio maana ukisema mchukue mtu wa Simiyu aje aishi hapa, utampoteza, yaani mtampoteza, atakuwa mganga feki ama atakuwa mwizi na nini.
Atarudi kwao. Tapeli. Anza kupanga vimbao,
Unaona sasa mambo ya
anza kuinspire watu kiuongo uongo.
Sasa mambo kama haya changamoto. Si ndio hawa watu wa Simiyu sasa kuja naongea uongo mwingi, inspiration za uongo na kweli na nini, alafu ndani yao hamna kitu. Alafu watu wengine wamekaa kimya, lakini hela ndefu sana benki zimetulia. So vitu kama hivyo.
Tumalize na mwisho ile hapa, mafans wako wanalalamika, Sheblazaki sasa hivi atupe zile video zetu, mwanamke atakiwa kupendwa, mwanamke atakiwa kuandaliwa. Watu hawavipati hivyo vitu, wanawake shakosa mtetezi huko, wanachanganyikiwa sasa hivi.
Nilikuwa gym natengeneza mwili, tunarudi very soon. Yani video inakuja muda si mrefu. Alafu pia naona ni kuna vijana wengi hapa wamerithi mikoba, wanajaribu ku inspire na wao. Kwa hiyo bado sana, of course bado naona bado, lakini kidogo nilikuwa navuta nguvu.
Lakini bado hawana elimu.
Ila unajua ni raha sometimes kidogo unakuwa kimya, angalau jamii inakumiss, alafu kirudi yani sasa hapa mfano kama tu baada ya hii interview kuruka,
Moto na